Ina maana Yesu ana data nzima ya namna gani ambavyo unaweza kufanya mwanadamu ukairisi pepo. Sasa sikiliza full formation ambayo Yesu Kristo ameleta. Sikiliza mifumo mpya ambayo Yesu Kristo ameleta. Mfumo wa dunia unamtesa mwanadamu katika dhambi, lakini mfumo ambao Yesu Kristo ameuleta ni kumuondoa mwanadamu katika uteka wa dhambi na kumpa tumaini la maisha yake na uhakika mzee wa kuingia mbinguni. Ah, Bwana, hapa ndipo Yesu anapompenda. Wakati Yesu anahubiri, watu wengi walimzonga halaiki ya watu. Yesu akamwambia, tubuni tumpate uzima, niaminini mimi tu, trust me, niaminini mimi, nao njia ya kuwafanya nyinyi kuingia mbinguni. Wanafunzi wa Yesu akasema, sitanie Bwana, tumetembea na wewe miaka 3, tunaenda miaka 3 na nusu, hebu tuelekeze. Tomaso na Filipo, Yohana sura ya 14, anamuuliza Yesu, Bwana Yesu, hebu tuambie, bonga na sisi, kwa wapi njia ambayo inaweza kutufanya tukaingia mbinguni? Yesu akamwambia Tomaso na Filipo, mwanangu, umekaa na mimi muda wote hujajua njia ya kuingia mbinguni. Mbona very simple. Akasema ni sana mkazi wa Kariakoo ambaye anajitahidi kuacha dhambi anashindwa, anajitahidi kuacha matukano anashindwa, anajitahidi kuacha uzinzi anashindwa, anajitahidi kuacha uchawi. Mwanangu, huwezi kufungua duka bila kufukiza. Baya. Ukiingia kwenye duka, duka linanukia manukato ajabu, yaani kachoma harufu za ajabu ajabu, hapo wananikera mimi. Ila tutafanyaje? Bidhaa unazo. Yaani naingia kwenye duka, duka linanukia masuala ya ajabu kinoma. Wala sisi wateja tunapenda, hatupendi. Hebu acha kuchoma mazaga yako hayo. Sio wote pua ziko fresh. Sasa kuna mtu kuingia tu kwenye duka mpaka afukize mage mage vimaji vinini. Unaingia yani duka lako bado unapata tabu. Tabu ya nini hiyo ndugu yangu? Fedha yako bado inakupa suruba duniani. Sasa hiyo fedha ya kazi gani? Si bora baki ya bure alafu ishi kwa raha. Kuliko kuwa na fedha bado unaishi kwa tabu. Fedha yako, hela yako bado unaambiwa misharti kibao. Sasa Mungu anajua kwamba wewe unahitaji tu msaada, unahitaji kujua kwamba ulinzi wa duka yako haitegemei ndumba ambayo ametoa Tanga Muheza, au ndumba ambayo ametoa Makondeni, au ndumba ambayo ametoa Kigoma Kasulu pale Kazura mimba. Wewe yani hahitaji kuweka ndumba kwenye duka lako kuvuta wateja, hahitaji kuweka majini, hahitaji kufuga misukule. Sio wote, lakini kuna baadhi ya watu na wapointi na inawapointi kwa sababu nipate kupona na kuletea nguvu ambayo ukiweka kwenye duka lako mwanangu, duka litikisiki. Nguvu ambayo ukitembea nayo haina haja kuweka irizi kwenye kiuno, unajipa mzigo. Huu mkanda wenyewe mzito, bado unaweka irizi. Wewe una tabu kweli. Wewe nikwambie rafiki yangu, mavitu ya giza hayana faida, yanakuharibia tu maisha. Let me tell something neighbor. Sasa hii kitu ambacho tunaileta kuhubiri na injili ambayo tunaikuja kuisema mahali hapa, tunapomsema Yesu na tunasema nguvu za Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Yesu akahubiri habari ya toba na msamaha, na Yesu anawathibitishia watu, anamwambia Tomaso na Filipo ni kwamba mwanangu, unataka kujua njia ya kuingia mbinguni? Very simple sana. Yesu anafungua kinywa, sikiliza kwa makini wewe, unatafuta njia ya kwenda mbinguni. Hapa Yesu hajasema meza Torati, meza Mathayo. Sasa Yesu anakupa njia ambayo ukiifuata tu hiyo mwanangu, haina haja kusema Torati Mariam, haina haja kumeza Mathayo wala Ufunuo. Yesu akasema hii habari. Yesu anatamka, anasema kwamba ukitaka kuingia mbinguni na njia nyepesi ni hii hapa. Anaambia Tomaso na Filipo, nao ni wanafunzi wa Yesu, wametembea na Yesu muda kibao. Yesu akamwambia, mimi hapa unaniona, mimi njia, kweli na uzima, na hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba pasipo kupitia njia yangu. Akiwa na maana hii, yani huwezi kuipenya na kuingia mbinguni usipomsadiki Yesu. Ina maana geti la mbinguni aliyesimamia mwanangu, aliyeshika ufunguo ni Yesu. Wewe unahitaji Yesu akufungulie hilo geti ulipate kuingia. Pasipo kumfuata Yesu utachunda mlangoni, utakaa. Si wakati tunakula bata mbinguni, wewe unasikilizia tu midudumo. Tish, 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 tish. Watu na celebrate wako nje unalia. Sasa ili upate kufunguliwa kuingia peponi, unaenda kuingia heaven, kuingia mbinguni, unahitaji ufunguo wa Yesu Kristo. Na huu ufunguo unaopataje? Ufunguo wa kwanza ambao unamfanya mwanadamu aingie mbinguni ni ufunguo wa kumfanya mwanadamu awe holiness, yani awe mtakatifu, asiwe na dhambi. Kuna mtu anasema, mtumishi, inawezekanaje kuishi duniani mambo kibao na ukawa una dhambi? Hii inawezekana. Yesu alisema lisiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Tunapompokea Yesu Kristo ni kwamba tunapoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo, Yesu Kristo naye Mwenyezi Mungu usamehe makosa yetu na tukaribisha karibu kabisa na kutupa uhusiano wa kwanza ambao tumeupoteza. Ni kwamba ni vyepesi kumsema Mungu kwa mdomo, lakini kutekeleza matakwa ya Mungu ni vigumu. Unahitaji nguvu ya kimungu ambayo inaweza kukusaidia kutekeleza matakwa na process ya kimungu. Sasa Mungu amefanya kazi kwenye pesi. Yesu baada ya kuja duniani anafundisha habari ya toba na msamaha, neema ambayo mwanadamu ameajilia, yani toba ya bure kwa yote ambaye akimsadiki Yesu na kwa yote ambaye atamwamini.